Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi naweza nikasema mapenzi ni pesa kwa sababu hauwezi ukawa unakaa na mtoto wa mtu alafu haumhudumii. Yaani ukiona mwanamke sasa au mdada uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye huyu mwanaume hakuhudumii, hiyo ni takataka. Yaani achana nayo kabisa, kwa sababu itakuletea shida tu. Hao wanaume ndo kuna muda anakuja anakwambia mpenzi wangu vumilia, najitafuta, nikipata utakula la, ukipata atatafuta mwanamke wa status yake. Na uenda ukakuta mimi sasa hivi niko single kwa sababu sioni mwanamke wa kutembea naye kutokana na status yangu na maisha yangu ninayoishi. Mimi siwezi kutembea na mwanamke yoyote tu chokolani kaokota tu huko mtaani, kesho na kesho kutwa mkaanza kunikuta, oh mimi chifu, siwezi kufanya huo upumbavu. Kwa hiyo pia mwanaume yoyote ambaye yuko na mwanamke wake, mwanamke anahitaji vitu unaweza nikasema vitatu, vinne, vitano. Cha kwanza, mwanamke anahitaji huruma. Yaani mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atamuonea huruma. Haijalishi ana pesa nyingi au ana pesa kidogo, lakini kile ambacho anakipata ahakikishe anakula na mwanamke wake, kwa sababu huyo ndo mtu pekee ambaye atakuwepo kipindi ambacho yeye anajitafuta na hizo shida, si ndio? Lakini cha pili, mwanamke anahitajika kuhudumiwa na mwanaume wake kwa kila kitu, hata kama mwanamke anaingiza kipato chake. Hakunaga uwiano wa kwamba eti mwanamke ana pesa na mimi nina pesa basi ajihudumie. Hiyo haipo. Yaani haijawahi kutokea. Ukiona mwanaume yuko na mwanamke hatoi huduma, anakaa kwa mwanamke, mwanamke anajilipia kodi, anaweka kucha mwenyewe, makeup sijui, nguo anajinunulia, afu mwanaume anakaa tu hapo. Huyo tunatakiwa tumwangalie, anaweza akawa anashawishi labda ni upinde, lakini kikawaida mwanaume unatakiwa kumhudumia mwanamke wako. Yaani hiyo imeisha. Na kingine cha kuongezea, mwanamke ambaye hahudumiwi, maybe anaweza akawa hana nyota. Kwa sababu kwa nini usihudumiwe na wewe ni mwanamke? Hata kama ni mrembo au sio mrembo, huko unatembea na mwanaume, lazima akupe huduma. Yaani ukiona ni mwanamke uhudumiwi, basi jua wewe unaweza ukawa una matatizo kichwani. Hutakiwi kuwa na mwanaume ambaye hakuhudumii. Hakuhudumii, sasa unafanya naye nini? Mimi hamna kitu ambacho huwa na miss kuombwa hela. Serious nawaambia.
Tunakuomba.
Yaani nisikizeni. Mimi na miss kuombwa hela kwa sababu subiri sasa, subiri wewe binti Kigoma.
Naomba hela. Tunaomba tuokote tajiri.
Kuna muda na miss kuombwa hela kwa sababu mwanamke akikuomba hela it means mwanaume haujui majukumu yako. Lakini mimi kwa sababu najua majukumu yangu, mwanamke yoyote huwa hawaniombagi hela. Mimi nikikutana na mwanamke yoyote, either ni awe mpenzi, awe ni mama, awe ni shangazi, lazima nimpe hela. Hawezi kukutana na mimi akaondoka hivi hivi. Huyo labda atakuwa na nuksi, anatakiwa atafute mganga akajisafishe.
Jamani, simu yangu lazima, naomba chance niulize swali la nje ya mada. Hapa kati chief, ngoja niulize bwana. Unachelewa. Hapa kati bwana Diamond aliongea kwamba subiri basi. Wewe bwana tunakuuliza wewe.
Mimi maswali ya kuniuliza kuhusu watu wengine ndio vitu ambavyo sitaki.
Diamond amesema bwana ana ndoto yake ya kuwa tajiri wa kwanza duniani. Watu wamempopoa mawe mpaka wachungaji. Uliona ile? Iongelee kidogo bwana.
Wachungaji
Walimuongelea kwamba hawezi kuwa bilionea wa namba moja
hawezi. Ukiona mchungaji anasema kwamba Diamond hawezi kuwa bilionea wa kwanza
duniani,
duniani, ujue huyo mchungaji kwanza anaweza akawa na matatizo ya akili. Ni kichaa, kwa sababu dunia ambayo mtu anaishi hauwezi ukaenda kumwambia. Kwa sababu kwa mfano kama mimi, hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Nyinyi mnaweza mkaniambia mimi ni nani? Hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Hakuna mtu anayejua mimi ni nani. Mimi najitambua kwa sababu mimi kuna muda nakaa peke yangu. Yule ambaye nikikaa mimi peke yangu ndo mimi wa kweli, sio huyu ambaye amekaa na nyinyi hapa kwenye hizi kamera. Kwa hiyo yeye Diamond anaweza akawa akikaa mwenyewe kuna jinsi anajiona ambavyo mchungaji hawezi kumuona. Kwa hiyo sasa mchungaji ambaye anatakiwa haubilie waumini wake wamtafute Mungu, lakini pia watafute utajiri, kwa sababu duniani huwezi ukaishi kichokolaa. Kwa hiyo mchungaji alitaka naye Diamond akaishi maisha ya kichokolaa kama yeye au ilikuwaje?
kwamba hawezi kumfikia huyo mwenyewe Ronaldo huyo hajawa bilionea namba moja.
Sasa yeye ana uhakika gani kama Ronaldo ana hela? Anaingiaga kwenye peji zake kuangalia. Ukiona mchungaji anamsema mtu mwingine, yani amekaa anazungumzia watu tu kila siku, au anamzungumzia mtu fulani kwamba huyu ni mjinga au yule ni kichao, Alafu msiniulize maswala ya design hiyo. Mtu yoyote anaweza akawa kitu chochote, anaweza akawa mtu yoyote, anaweza akawa vyovyote.
Hadi mimi.
Hata wewe unaweza ukawa mtu yoyote ukitaka. Ukiamua.
Tumia jicho lako la tatu.
Ukiamua kufungua. Diamond alizungumza akasema mimi natamani kuwa tajiri wa namba 1, si ndio? Wengine walikuja pale kwenye ile post walinitagi sana. Walinitagi mno. Sasa mimi nikaingia nikaangalia nikasema sasa hawa wamenitagi mimi hapa kufanya nini? Bwana.
Kwamba walikuwa wanataka kukushindanisha wewe na Diamond.
Umepata bingwa wako.
Sasa mimi vitu hivyo siwezi. Mimi siwezi kushindana. Diamond ni msanii. Mimi sio msanii. Huwezi ukanishindanisha mimi na Diamond. Mimi sio msanii. Lakini pia tu appreciate watu vitu wanavyofanya. Diamond anafanya vizuri sana. Tu appreciate. Yaani tusi hate. Mimi ni mtu ambaye mtu akifanya vizuri nampongeza. Na mimi ni mtu ambaye sipendi kuona mtu anashuka watu ndo wanafurahia. Kwa mfano juzi kati hapa imetokea sekeseke, mzee wangu yule babu wa TikTok amefungiwa. Kila mtu akawa anazungumza kivyake. Wakati mwanzo wanasema babu tunapenda nyimbo zako, babu tunapenda nini, lakini walifurahia kuona amefungiwa. Juzi kuna huyu mwingine anaweza akawa alikuwa ni tapeli au sio tapeli, atajua yeye, lakini mimi nilichochukia kuona watu wanapenda kuona anguko la mtu.
Kiboko ya wachawi.
Yaani mtu yoyote ambaye anapenda kuona mtu amedondoka, yeye anafurahia, huyo ni mchawi. Yaani hafai msikitini, hafai kanisani, wala hafai. Yaani hata baa hafai kukaa. Kwa sababu ukianza kuona mtu ana chuki kuhusiana na mtu mwingine, hata kama haja, utakuta kuna wengine labda unakuta ni Muislamu labda au ni Mkristo, hajawahi kwenda kanisani kwa huyo mtu, wala hajawahi kuhusiana na chochote na huyo mtu, wala ndugu yake hajawahi kwenda kupeleka hata mia kwa huyo mtu, lakini unakuta mtu ana chuki ile ya ndani kabisa, anataka huyu mpaka huyo aondoke mpaka huyo.
Hata kwenye jamii.
Ni mchawi huyo. Kwa sababu kuna vyombo vya usalama vinaangalia, vinajua huyo yuko sahihi, huyo yuko sahihi, wanajua. Kwa hiyo wewe ni nani wa kujaji? Kwa sababu hata Biblia, Qur'ani zimeandika usijaji, usihukumu, kwa sababu na wewe utafanyaje? Utahukumiwa. Kwa hiyo wewe ni nani wa kumnyoshea mtu kidole? Kwa sababu unapomnyoshea mtu kidole kimoja, vingine vyote vinakuja kwako. Ukisema Diamond hawezi kuwa tajiri, it means hata wewe waumini wako huwezi kuwapeleka mbinguni, kwa sababu huamini. Kama una imani, mtu anaweza akatoka 1 kwenda 10, unampeleka mbinguni wapi? Mtu ambaye haamini kama Diamond anaweza akawa tajiri namba 1 duniani, huyo ni mpumbavu. Alafu sio kumfuata. Unakuta hata waumini wako wamekaa wamekalisha vichwa vyao eti ndio. Sasa unashangilia nini? Kanisani mtu unaenda kumzungumzia Diamond kanisani, si mpumbavu wewe? Au inakuwaje? Mimi simjui hata ni nani huyo aliyezungumza, lakini ni ujinga.
Sawa bwana, hongera by the way kwa hatua kubwa ambayo umeifanya.
Siwezi nikasema direct kwamba mimi nafanya si madini si nini, kwa sababu nitawauzia uoga vijana. Kwa nini vitu vyangu nimeviweka private? Nimeviweka vitu vyangu baadhi private kwa sababu mimi kwa nilivyo sasa hivi, naweza nikasema ni kijana ambaye na influence kubwa kuliko vijana wowote wa rika langu hapa Afrika sasa hivi. Hauwezi ukanifananisha na kijana yoyote kwa influence ya vijana. So siwezi nikamwaminisha kijana kwamba mimi nalima na yeye aje kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya migodi, si ndio? Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa kuimba. Kila mtu ana njia yake na tobo lake. Umeelewa vizuri tajiri? Kwa hiyo mimi hivyo vitu sijihusishi navyo, ila baba yangu ndo analima. Baba yangu ndo analima vilimo nini hivyo. Madini yeye kwake yeye huko. Yeye ni mchungaji lakini na madini hayo anajihusisha nayo huko Mbeya, sio mimi.
Umesema wewe sio Freemason, wewe ni nani?
Ila kwanza
Ya kwanza mbona nimejibu?
profile.
Jibu yote.
Maisha yangu.
Historia kidogo, historia fupi ila.
Historia fupi kuhusiana na maisha yangu, labda hiyo nitafanya tu documentary kwa sababu nikizungumzia hapa hatutamaliza. Alafu sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi kwa sababu ni long story. Na ndio maana hata ukiingia kwenye page hizo za mitandao ambazo nilikuwa natumia zamani, unaweza ukachanganyikiwa kwamba mbona kama hapa alikuwa na hela, mbona kama alikuwa hana. Kwa sababu mimi toka nakuwa ni mtu ambaye nilikuwa najiamini, nilikuwa siamini kama mimi ni maskini hata siku moja. Kwa hiyo nimeishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo siwezi kukuelezea direct kwamba nilipita hapa nikapita pale nikapita pale, nitakudanganya. Lakini unaweza ukapata picha utakapoona matukio ya tarehe 20. Kwa sababu kwenye matukio ya tarehe 20 pale, tukiwa tunachinja zile ng'ombe na nini, kuna mambo nitazungumza mbele ya watu wanaonijua. Tunaelewana? Kwa sababu nyumbani kwenu huwezi ukawadanganya. Wanakufahamu A to Z. Wanakufahamu toka unazaliwa, unakuwa, wanakufahamu kila kitu. Maisha yako ambayo hawayafahamu labda ni yale uliotoka kutoka pale Kuja mjini kwenye haso zako. Hapo mmenielewa vizuri? Lakini watu wa mtaani kwenu au ulikozaliwa wanakufahamu vizuri, kwa sababu wanamfahamu baba yako, wanamfahamu mama yako, wanamfahamu kila mtu. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo kipimo changu ambacho mnatakiwa mkipime ni yale maneno ambayo nitazungumza siku ya tarehe 20 pale nikitoa ushuhuda wa mimi nilikuwaje, kwa sababu kama sikuwa vile watanikataa, si ndio? Kwa sababu wananijua. Kwa hiyo tukio kubwa ambalo litaweza kuambia watu na kujua Chief Godlove ni nani, basi hiyo kesho kutwa tarehe 20 watu watajua kila kitu kweli kuhusu mimi.
Kuna video na picha huwa zinakuonyesha upo sehemu ya kujidai, unakula chakula kizuri, lakini kitu ambacho huwa kinashangaza watu, huwa muda mwingine unakula huku unalia, macho unalia kabisa, unang'ata nyama unalia. Ile huwa inasababishwa na nini?
Okay, nikikumbuka maisha niliyotokea. Mimi nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Nimetokea kwenye maisha ya kimaskini na mimi ndio mtu ambaye nimeenda kubadilisha historia ya maisha ya familia yangu. Kwa hiyo kuna muda naweza nikakaa, naanza kuvuta picha, aidha nikimuona mtu au maybe labda mtoto au mama, kwa sababu mimi nimelelewa na mama, mama ntilie ambaye anauza bagia, sijui nini, chapati, sijui vitumbua na nini. Kwa hiyo nikimuona mtoto ambaye labda anapita mtaani anauza, amebeba ndizi kichwani au amebeba, najua mnanielewa, amebeba kitu, ametoka shule labda amefika nyumbani, naanza kuvuta picha kwamba huyu mtoto anaweza kawa amefika nyumbani hajala, kafika nyumbani hakuna chochote, na wazazi wake wako pale nyumbani wamembebesha hicho kitu, kaenda kuuza ili apate chochote kitu kurudi nyumbani. So kuna emotion nakuwa niko hivyo, yani na automatic nakumbuka yale maisha ambayo mimi nimeyaishi, kwa sababu mimi nimeishi maisha, nafika nyumbani, nimetoka shuleni, njaa inaniuma, lakini nyumbani hakuna chochote. Zaidi zaidi unaweza ukaingia jikoni uka nini ugali, ukapika ugali, utachukua chumvi na maji labda au na kachumbari unakula. Lakini sasa hivi Mungu kanibariki na maisha yangu. So yani kuna muda natamani kumsaidia mtu ambaye anakuwa anapitia kile kitu, lakini na kitu ambacho kinanishinda kwa sababu siwezi kumsaidia kila mtu. Si mnanielewa? Yani ninapokuwa nalia sio kwamba nalia kwa sababu ni mjinga, nakumbuka maisha niliyotokea, alafu naona kuna mtu anaishi yale maisha yangu, natamani kumsaidia, lakini sasa ni wengi ambao nakutana nao wa design hiyo. Kwa hiyo sijui niwaambiaje, ila ndio inakuwa hivyo.
Chief, mimi nataka nikurudishe kwenye hiyo triangle na hiyo jicho. Ina maana gani? Ikiwa umeshasema wewe hauko kwenye Freemason.
Triangle.
So to your side ina maana gani?
Okay, tunaanza na hiyo hapo ambayo watu wengi ndio wamekuwa wakiogopa. Hapa ipo karibu.
Hiyo hapo.
Hii hapa.
Hiyo.
Hii hapa, hii ni anki. Ukiingia ukiandika anki hapo itakuelekeza maana yake. Hii anki, hii ndio naweza nikasema ni msalaba wetu sisi wa Afrika.
Okay.
Mimi ni chief. Na kwenye uchifu wangu babu yangu mimi alikuwa chief. Na alikuwa chief kabisa wa kabila la Kinyakyusa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo aliniambia kabisa kwamba nitafanya vyote lakini nisiondoke kwenye uhalisia wa uchifu wa nyumbani. Na ndio maana mnaona nachinja, mnaniona naenda kwa watoto yatima, na naenda kwa wajane, nawapa mitaji na nini. Sio kwamba kwa sababu nina pesa nyingi sana. Kuna watu wana hela huko lakini hawafanyi hayo mambo. Lakini ni ile misingi ambayo babu yangu aliniambia niende nayo, ndo naenda nayo hivyo.
Uende nayo.
Kwa hiyo kuna muda nafanya mambo yangu kwa ajili yangu mimi pamoja na imani na asili yangu ambayo haihusiani na watu wengine, lakini watu ndo wanakuja kwenye asili yangu kuijaji, kwa sababu hapa Tanzania tunaruhusiwa, kila mtu ana ruhusa ya kuabudu kila anachokiamini.
Asili yako.
Hii hapa kwa Wakristo wana msalaba ule ambao umepita hivi, si ndio?
Yes.
Mimi ni Mkristo by the way.
Kama huu ambao umeuvaa.
Yeah, kama huo. Yeah. Mimi ni Mkristo. Hapa kuna wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, si ndio? Hakuna mama hapa. Umeelewana?
Ah.
Sasa hii ankh inamaanisha mama, kwa sababu mimi ninachoamini akitoka Mungu anaifuatia duniani ni mama. So huu msalaba hauna ishara ya kuwa mpinga Kristo wala wa Freemason. Huu msalaba unaashiria pia mama yupo hapa, na ndio maana ukiangalia ni inaelezea nani, yani mfumo wa uzazi wa mama. Si tunaelewana kwamba hapa kuna mama, mtoto, baba na mama, yani family nzima.
Ah.
Mama anaanza.
Hapo mmenielewa vizuri? Ndio maana ya hii msalaba. Hii msalaba haina maana nyingine mbaya yoyote, lakini inamtukuza mama ambaye mama pia ni Mungu wa pili kwenye hii dunia. Na ndio maana mnaniona mimi katika vipaumbele vyangu vyote nitamsaidia kijana, nitamsaidia nani? Kijana mimi kwangu kuja kumsaidia njia ya kutoboa ni lazima nilipe, kwa sababu mimi pia nimepitia changamoto ngumu. Lakini mama nitampa mtaji ambao kijana kanipa. Si tumeelewana hapo?
Sawa sawa.
Yaani mama nitamsaidia kwa sababu kijana umeumbwa kwa ajili ya kupambana. Lakini mama tayari kuna muda mwingine amefikia tu amechoka, ameshakuwa mtu mzima, anahitaji msaada. Na huenda mtoto wake labda ndo wewe, au mkumbuki mama nyumbani, hata ukipata 10,000 5,000 godi kakupa, au mkumbuki mama. Lakini mimi kwa kumkumbuka mama yako, Mungu ananibariki. Si ndio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni ishara ya baba, mama na watoto, sio ishara ya kwa jina la baba na la mwana. No.
Sawa sawa.
Umenielewa hapo?
Okay, tunapenda kujua huyo binti ni nani?
Binti huyu hapa.
Niongeze kwanza tumalizie Hujamaliza hiyo triangle na hiyo jicho.
Okay. Naam. Twende kwenye triangle.
Tumalizie huko afu tutakuja kwa huyo binti.
Hii hapa ni ishara ya baba, mama na mtoto.
Hiyo triangle.
Yaani ndio maana ukiangalia ina alama ya uzazi.